Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady pamoja na Zuchu Zuhura Kopa.
Zuhura Kopa.
Sasa tuko na lakini vile vile na timu Zari hapa.
Timzari.
E bwana, asubuhi tumeweza kuwaletea story kwamba Zari bwana ameweza ku post video akiwa ye pamoja na Dark Stallion wake wanaelekea kazini, mpenzi wake huyo.
Yeah. Mpenzi wake.
Na kwenye ile video Zari alikuwa anasikiliza ngoma ya Zuchu Sukari.
Yep.
Tunasema Sukari bwana umeshakuwa ni wimbo wa dunia, ni kama vile Jerusalem iliyochangamka.
Sasa kila kona.
Waswahili wa mambo wanasema hivyo.
Kweli. Okay.
So baada ya Zari kuonekana anasikiliza ule wimbo, timu Zari bwana wamekuja kuchukua, na tunafahamu kabisa kwamba kuna hizi kipindi Zari amekuja Bongo kulikuwepo na maneno maneno kwamba Zuchu bwana hajisikii vizuri kwa sababu design kama mume wake amekuja kuchukuliwa na mwanamke ambaye ni mzazi mwenzake, au sio?
Yep. Ni mzazi mwenzie.
Kwa watu sasa wakawa wanamcheka sana Zuchu. Wengine wakasema kwamba Zuchu bwana, unajua Zuchu hakwenda hata kumsalimia Zari.
Anaumia. Yeah.
Watu wakasema kwamba Zuchu bwana anaumia kinoma, yani hajaenda hata kumsalimia Zari, na lakini vile vile
Na kipindi waliendaga uwanjani siku ile.
walienda uwanjani. Unaona, walipoenda uwanjani kule Zuchu akawa amekaa pembeni na mama yake, alafu akawa kama anawacheki, anapiga jicho fulani kali.
Na wacheki kwa jicho fulani hivi. Kwa watu wakawa wanaunganisha doti.
Lakini Zuchu akaja akasema kwamba Zari alikuwa ni Tanasha.
Kwa Tanasha.
Tanasha ndo kwamba Tanasha alikuwa anamwambia Diamond kwamba kwa nini binti usimtoe? Yaani kwa nini usimtambulishe?
Kipindi kile cha muziki.
Kwa nini usimtambulishe? Lakini Zari yeye hamna. Kwa sasa watu bwana, baada ya leo Zari kuonekana kwamba anasikiliza ngoma ya Zuchu, timu Zari yenyewe design kama ikataka hicho kitu pia Zuchu aweze kufanya kitu.
Yep.
Tunajua tena kama vile ambavyo ilivyo kwa kawaida wasanii. Utakapoona star mwenzako amesikiza ngoma yako, lazima uchukue post.
Anasikiza ngoma yako uliposti.
Au sio?
Yeah, kabisa.
Hamisa anasikiliza ngoma ya Tanasha, Tanasha lazima aweze kuvunga, atachukua atapost. Labda Hamisa anasikiliza ngoma ya Ibra, Ibra hawezi kuvunga, atachukua atapost.
Ataposti.
Lakini kuna miamba mingine ambazo hatusikize ngoma zao hawaposti.
Yeah, kabisa wanavunga tu.
Ukisikiliza kama ngoma ya Chibudi alafu wewe ukawa namna gani vipi, upostiwi.
Upostiwi.
Kwamba wana kwamba akikuposti kidogo italeta tafasiri nyingine inakuwa nali. Lakini vile vile WCB yote yani kuposti posti ile kama labda Hamisa anacheza ngoma unakuta ni mara chache sana.
Machache sana.
Ndio maana hata unaonaga ngoma za Mbosso Hamisa anaimba lakini unakuta kule hajapostiwa, au Rayvanny ngoma nali Hamisa anaimba ngoma ya Rayvanny lakini unakuta kwa Rayvanny hajapostiwa.
Oh, yeah. Hajapostiwa.
So Zuchu pia wanamtaka sasa, kwa vile Zari amecheza ngoma yake, wanamtaka Zuchu pia aposti ile ngoma kama kweli Zuchu hana wivu na hana chuki na Zari the Boss Lady.
Yeah. Hana wivu na hana chuki na huyo mdada. Aposti ya ngoma.
Wewe unasemaje?
Kama Diamond hivyo alivyo, kama Zari alivyocheza wa Diamond akaposti. Kwa naye wanataka waone kwamba kwa sababu Zari ana followers wengi, ana jina kubwa sana. Kwa hiyo alafu ni mke, ni mzazi mwenzie na wa bosi wako. Posti. Sasa mimi sijajua kama watu sema waga wanapenda wanakuza mambo.
Sema wangesema kwa nia njema labda angepost, lakini sivyo wako wanasema kwa nia ya kushindanisha
Ya kwamba hivi huyu hapa hivi atakuwa aliumia Zari kipindi amekuja kwa Mondi, ndio maana alikuwa anakaa mbali akaacha, kwa sababu Mondi kicho kipindi Zuchu alikuwa anatembea sana na yani sehemu tofauti tofauti, tutamuona kwenye event, tutamuona nani na Zuchu.
bongo.
Na wapo Mondi na Zuchu. Sasa alipokuja Zari akachukua nafasi yake, Zuchu akajiweka pembeni, watu wakasema hey, Zuchu anaumia, Zuchu si nini nini sasa hivi. Sasa wanataka aposti, lakini haina haja ya kuposti. Kwani uposti nini sasa ili iweje? Ngoma, unajua ngoma imetoka, imeshatoka, imetoka, ina muda imetoka. Kwa sasa hivi hata promotion haipei kivile, yani inaenda yenyewe.
Inaenda wenyewe.
Lakini kama angesikiliza kipindi hicho imetoka, mimi naamini angemposti. Kwa sivyo asipona timu Zari, msipona amepostiwa bosi wenu Zari mwenyewe, msichukulie kama baba Zuchu ana chuki bado ana wivu, anaumia kwamba kwa sababu alichukuliwa si mara si mpenzi wake kama mnavyosema nyewe wenyewe. Sisi hatujui, hatuna uhakika huo na hayana ukweli wote.
Unajua juzi hapa hadi amelia.
Yeah. Zuchu amefanya interview akalia kabisa.
Amelia.
Akasema mimi Kwa nini anashindwa maneno anayasikiaga afu anaumia. Anaambia kwamba unatembea na bosi, ni nini mali ya bosi?
Alafu akizingatia Diamond anavyompa nguvu yake kubwa.
Anatumia nguvu kubwa nini?
Alafu mwisho wa siku tena watu wanakuja kusema kwamba anatembea naye kimapenzi.
Yeah, inakuwa sio poa.
Kwamba maana yake msaada anaopewa ni sababu ya mapenzi.
Yeye mwenyewe kwamba hivi mpaka amefika, Zuchu anasema mpaka nimefika hapa sijawahi kutembea na msanii yeyote, yani mpaka amejulikana kwenye mziki hajawahi kutembea na msanii yeyote, sio producer, sio sina nani, yani yeyote hajawahi kutembea naye, wala hajawahi kushikwa mkono na mtu mwanaume yeyote bila ridhaa yake. Yani kule kumshika tu mkono wa Zuchu bila ridhaa yake, maana hapo ni kesi nyingine. Kwambia yule Ali ya sana mtoto wa Kiislamu yule, mtoto dini ipo.
Wewe kanajiheshimu.
Kwambia bila ridhaa yangu unanishika mkono. Sema sasa mdada naye ameenda mbali sana. Ali alimuuliza kwamba kwa unamaanisha kwamba itakuwa shemeji ni mkali alikokea sheria, akasema hata sina. Yani maana yupo single ila hapendi kwa anashikashikwa mikono na wanaume. Sio jua anajiheshimu.
Kuna maneno mengine nuksi.
Yeah.
Nikikushika tu hivi nyororo vinasimama.
Na yani moja kwa moja sema ni mkaka tena nimenishikia nini? Yani nimetoka kumpenda. Ana mikono milaini, unaweza kumsifia, kumbe jamaa tu umempiga kokoto fresh. Maisha yanaendelea afu nakwambia una mikono milaini. Basi kumbe watu wana dawa ndugu yangu. Ngoja kushika Zuchu. Tayari pale umeshachanganyikiwa, umeshahama. Sema mkaka yule yuko vizuri. Yani
Kwa hiyo maana yake yule hamna kumshika hata mkono.
Zuchu anakuambia bila ridhaa yake.
Kwa hiyo inawezekana hata kule kwenye shooting kule wakiwa wananalii.
Anawapa kwanza sheria. Anakuambia jamani hivi na hivi mipaka hizi tufanye kina hiki na hiki, msivuke sehemu fulani. Kwa anakuambia bila ridhaa yake.
Kuna wanaume wengine wanabambia, yani Video King anabambia.
Anamkalia kanang'ana na yupo na yeye kila kona. Kwa anambia mimi sijawahi kufanya kushikwa na mwanaume, kutembea na msanii yoyote wala kushikwa hata mkono bila ridhaa yangu, nishike. Kwa hiyo ndio jua kwamba mdada anajiheshimu. Kwa watu wako wanaosemaga anatembea na bosi, hao ndo weka ndani.
Mwanamke hivyo ndo akuoa.
Sometimes anavyo naye anavyoongea hivyo anatafuta soko. Kwa kampeni hizo ndugu yangu. Mtu anapiga kampeni bila kujua kwamba watu wajiongezi. Yaani anajitangaza mimi ni wa namna gani? Mimi ni mpole, sije kufanya hiki, nimefikia hapa nimejulikana, sije kutembea na msanii, si producer, si director, si nani. Hakuna yeyote hata moja. Na siwezi kufanya.
Wanaume wakisikia hivyo wanasema safi.
Huyu ndio mwanamke wa kuoa. Kwa na timu Zari wanataka amposti bosi wao anasikiza hiyo ngoma. Sidhani kama naweza ikafanyika hivyo.
Kweli.
Naweza kwa sababu ngoma imeshafika, ni muda sana. Ni muda sana umepita, si karibia mwezi mmoja nasema.
Yeah, of course, yeah.
Hii sukari si sasa muda isha mwezi mzima, miezi miwili.
Mwezi mmoja, miezi miwili.
Unaona sasa miezi miwili yote sasa inakuwa sio ushikaji, inabidi tu waiache.
Naelekea miezi mitatu.
Aache iende yenyewe. Na haina haja ya kumposti na Zari anasikiliza, si angesikiliza mwanzoni wangemposti.
Kweli.
Lakini sasa hivi haina haja.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.